Lazima achomwe moto, lazima apigwe, lazima sambaratishwe. Ziko madhabahu zinazokutesa, wanakwenda kukuimbilizia. Wiki hili zinaenda kung'olewa, zinaenda kubomolewa, zinaenda kuvunjwa, zinaenda kuharibiwa. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Kwa ndugu zangu, hiki ndicho tulichokileta kwa wachawi, ndio kilio. Hawa ndio sasa hawana jinsi, ameshuka mwanaume. Hata wafanyeje, hata barozi hawana, hata mwenyekiti hawana, ni nguvu yao. Na wakiwanga tu waangukie barabarani, kila mtu awaone. Jamani, Bwana
Yesu, njoo kwa Yesu akutue mzigo. Umeteseka vya kutosha, na magonjwa ya sasa hivi hayana dawa, hayana dawa.
Ukikataa utaingia kwenye 18, na ukiingia kwenye 18 ni shida. Mwanaume Yesu, mwanadamu, kwa nini uhangaiki? Unang'ang'ana na dunia hii, faida gani unapata zaidi ya mateso? Baba, mama, kwa nini uhangaike wakati Yesu yupo? Hiyo dunia inakusaidia nini? Tangu umeanza kufanya mambo hayo umepata faida gani? Naomba tusogee ndugu zangu, nataka kuwaombea. Nataka niombe watu wa Ndembo, ngulonda nipute urokole kitaki bwaja, urokole kitaki pindu pindu, mpaka gwitike gwimwene, ngulonda ngwiputile linga kuja kukaja. Yawezekani nyumba yako yalishisha pindugoboki nyumba yako yili. Yeye ana elimu kuliko wote, ana elimu kuliko wote. Kama ni mali naye anazimiliki. Njoo kwa Yesu umiliki mali pamoja na Yesu, uwe na elimu pamoja na Yesu, uwe na ndoa nzuri pamoja na Yesu, uwe mwanafunzi pamoja na Yesu. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Watu wa Ndembo, sogea, nataka kuomba. Unakataa maombi hayo, utayakumbuka, utayakumbuka, utayakumbuka. Nataka kumwomba Mungu, nataka kumwomba Mungu, nataka kuomba Mungu kwa ajili ya mji wa Ndembo. Usalama wa mbinguni uendelee kufanya ulinzi. Usalama wa mbinguni uweke wigo, ufanye doria, ufanye doria. Nakwambia mtu wa Ndembo, doria ya kesho, operation ya kesho inaanza. Nakwambia nilikuwa na bwana mdogo sana, yaani Wagara, wakati naanza kuomba hata manyoka yalifurumuka kwenye mapango. Kuna linyoka lilifurumuka wakati nakemea manyoka ya kwenye pango, nilikimbilia kwenye nyumba ya mwalimu, walihama. Yule mwalimu alihama na mke wake. Nyoka alimhamisha. Nyoka hana kwa kwenda, akakuta kwenye nyumba ndio kwenye usalama kuliko kwenye pango, moto unavyowaka moto. Njoo kwa Yesu, huyu ni usalama huyu. Na kwa mwimbaji wetu anaimba kwamba nani, kondomu sio ndio salama, salama ni Yesu peke yake. Kondomu sio salama, kondomu haina usalama, kile ni kitambaa tu, ni plastiki. Salama ni Yesu peke yake. Yeye akikuvaa, ukiingia kwake, ni ngome iliyo imara isiyotikisika, ni ngome isiyoingilika. Njoo kwa Yesu, watu wa Ndembo, njoo, njoo niwaweke kwa Bwana. Nataka kuwazindika na damu ya Yesu. Hii damu ni hatari, haigusi na chochote. Naomba makutano tuinue mikono juu, wote tuinue mikono juu, wote, hata huko nyuma kama unataka maombi haya. Baba Mungu mtakatifu, Mungu mwema uliyetuleta Ndembo, tumekuja Bwana, tumekukubali, tumewakuta ndugu zetu wa Ndembo.
Lazima urudi vyako nyumbani. Akasema mnavyoniona hapa natokwa damu, nina miaka 9. Nikamwita mwanakwaya mmoja ni wa Parapanda anaitwa Kagenda, nikasema mshikeni. Nilimwombea yule mama pale pale kusema amina, na damu inasema amina. Kwa Yesu
Huu Bwana, watu wa Ndembo wakawe mabalozi wa kuambia watu wengine mambo unayoyafanya, ukatende mambo makubwa ya ajabu katika mji huu. Ninamwaga moto wako katika mji wa Ndembo, mwaga makaa ya moto kila kona, kwenye makorongo, kwenye wengine wako maisha yao.